Nini tatizo na laweza suluhishwa vipi, badili ya kusukuma mambo mukayasoza kama hivi wanavyofanya na kutunga kanuni mpya, nani awemo. Haya ni mambo kwanza kabla hayajapitishwa huu mswada, haijafanywa.
Peupe ikiwa ni siku ya tano ndani ya mwezi Agosti, ni furaha yetu kujumuika nawe kama kawaida katika kipindi kama hiki. Kama kawaida basi, katika kufanikisha kipindi najumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, karibu sana.
Shukran sana Jonathan Mwanzia, na mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Lakini kama ilivyo kawaida, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo, ndugu zangu walioko nyuma mitambo Kennedy Baraka na Joram Kambuni, nakwambia usife moyo. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii kukutana tena kutoka tulipoachana jana. Kisha omba Mungu tuzungumze maneno ambayo yatakuwa yanakunufaisha wewe kielimu na kufahamu mambo muhimu ambayo yanakuhusu kwa namna moja au nyingine na jamii nzima kwa jumla. Tafadhali karibu, andamana na sisi tuangalie Mwenyezi Mungu leo atatujalia kufaidika kiasi gani.
Vema, asante sana, shukran Star. Nafikiria kwamba mtazamaji, basi kama umekuwa ukifuatilizia kipindi hiki kwa juma hili kufikia leo siku ya Alhamisi, ama tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ukweli kuhusiana na mali ya wakfu na ni wakfu wa Waislamu, na tumezungumza mambo mengi, lakini tukasema kwamba ni mada pana na tutakuwa tunaikokoteza mpaka tuhakikishe kwamba umekinai bila shaka inapokuja katika mambo haya. Nawe uwe mweledi inapokuja masala ya wakfu yanapozungumziwa mahali, basi inakuwa kwamba wewe uko na uwezo wa kuweza kuzungumza ukiwa na usadikisho. Maanake hapa katika kipindi Peupe, wakati tunaposema kwamba mali ya wakfu inatumiwa vibaya, imefujwa, kuna mianya, kuna ulegevu inapokuja katika usimamizi wa mali ya wakfu, kuundwe tume kabla ya mswada wa serikali kuhusiana na maswala ya wakfu kuweza kujadiliwa bungeni, tunakupatia ithibati, na ithibati yenyewe huwa inatoka kwa mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na huwa hivyo ndio namna kipindi ambavyo huwa tunataka kukipeleka, maana kwamba hatutaki tuzungumze maneno chapwa kama Waswahili wanavyosema, ni kwamba tunataka tuzungumze mambo na wewe wakati unapo ya pigia pondo mahali ama ukipata kwamba kuna gumzo mahali, iwe labda ni maskani, ni mtaani, ni katika majukwaa ya kisiasa, ni katika makongamano, basi unazungumza ukiwa na usadikisho na ithibati, na ukiulizwa unasema kwamba nilisikia bwana mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir akizungumza mambo haya, na vipindi vipo katika mitandao ya kijamii na ithibati ipo. Nafikiri jana kwa mapana na marefu, nafikiri kwamba tuliweza kugusia ripoti ile ambayo ni ripoti ambayo ina mafungamano makubwa na namna ambavyo Waislamu wameweza kubaguliwa, kunyanyaswa. Ni ripoti ya mwaka 2008 iliyokabidhiwa aliyekuwa wakati huo Rais Mwai Kibaki, na kidogo tukagusia kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yameweza kugusiwa katika mswada ambapo hivi sasa umeweza kuanza kujadiliwa, mswada wa wakfu, mali ya wakfu wa Waislamu mwaka 2019. Lakini mzee wangu hapa amesimama kidete akisema na akitoa wito mpaka bila shaka kwa ofisi ya Attorney General, na nafikiri jana kwa kauli na kwa kinywa kipana kitaja ya kwamba viongozi wa Kiislamu wanapaswa kusimama kidete kuhusiana na swala hili, kuundwe tume kabla mambo haya hayajaweza kujadiliwa kwenda mbele. Nafikiri kwamba leo kama kawaida tunataka tutiririshe katika kipindi kama hiki. Ikiwa kuna maswala ibuka, basi tutaweza kuyakokoteza pamoja nawe mpenzi mtazamaji. Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, kwa heshima na taadhima, karibu mzee wangu.
Shukran tena Jonathan Mwanzia. Mimi nataka kupata fursa hii na kuweza kukushawishi wewe unayeniangalia uweze kutathmini na mimi masuala haya kwa upana unaofaa. Walakin kuweza kutathmini kisawasawa kama ninavyokwenda mimi, ni lazima nami nikujulisha na wewe, na hili nalifanya si kwa maana mimi ndiye ninayejua kuliko nyote mnaoniangalia, la, nalifanya kwa sababu naamini kwa uzoefu na uelevu wa jamii yangu ilivyo. Si wengi, narudia, si wengi wanaojua haya tunayoyazungumza hapa. Baadhi tena ambao sasa hivi yameingia hamu. Pili, kuna mjadala sasa kuhusu mswada huu tunaozungumza kuwa uzuiwe mpaka kuundwe tume kwanza. Lakini wabunge wa eneo hili, na narudi hapo kwa sababu hawayajui mapana yake haya mambo, wao wameambiwa kama wawakilishi na wao wakwenda wazungumza bunge, ambapo wangekuwa wajua kama hivi tunavyoeleza sisi, wao pia wangeunga mkono kwamba la, hichi kitu kizuiwe, kisijadiliwe kwanza. Tumeelewa? Lakini tutakuwa hatukutenda haki kama watizamaji wetu na wasikilizaji, tutakuwa hatukuwapa fursa pia ya kuelewa hawa watu waliochaguliwa kuwa tume aliyotaja aliyekuwa Chief Kadhi Sheikh Hamad Muhammad Kasim kwamba kulitaguliwa tume ya watu 12 kwa mujibu wa gazeti lile la jana Friday Bulletin la mwaka 2010.
Naam.
Wale kama tume, nilikuambia mimi nilihudhuria vikao vyao viwili Mombasa Beach. Walitoa ripoti ambao walikabidhi serikali kupitia ofisi ya mshauri mkuu wa Attorney General, ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwezi wa Mei mwaka 2017. Na ripoti hii ni muhimu sana, wanaotufuatilia kwenye kipindi hichi wajue pia, na wahusika wale waliokuwa kwenye ile tume wasije wakatuona tuwazungumza wakaona, je, wao washaiona hiyo ripoti? Tunayo na tutaiangalia hiyo ripoti kuanzia sasa kabla ya kuingia tena kwenye mswada. Ndugu Kennedy Labuda atuwekee kwenye skrini ile streaming ili na wao wanaotuangalia waweze kuona kwamba naam, ndiyo hii, na wahusika pia waliohusika na kuandika ripoti wajue naam, ndiyo hii, sijekaa waona twatunga sisi au Al-Shifa Online TV wametupa ripoti fulani tujidai ni ya ile waliosema wale. Yenyewe yaitwa Report of the Task Force for the Review of the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951. Sawa, eh? Kisha tutaiangalia acknowledgement yao, wanakubali wamepata msaada vipi na nani, wamehusisha nani na nani, na kuna executive summary kwa leo kwa sababu tuanza. Alafu tutakwenda tutaangalia khalfia, historical background ambayo ni detailed chronology ya legal trail ile, namna gani chief kadhi na ofisi zinazohusika na masuala ya Waislamu zilivyokuwa zikitenda kazi kabla ya uhuru. Nafikiri tungekwenda ndugu Kennedy mwanzo kabisa, report of the Task Force for the Review of the Waqf Commissioners of Kenya. Tukianza hapo tutaweza kutiririka vizuri sana, kisha tutakuja kwenye hiyo acknowledgement ambayo sasa hivi kila mmoja anaiona kwenye screen yake, lakini tunataka kuthibitisha kwanza, kabla ya hii kuna ukurasa ambao unakuonesha kwamba hii inayokuja ni ripoti gani. Report of the Task Force for the Review of the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951. 1st of May 2017.
Okay.
Ndio hiyo.
Report of the Task Force for the Review of the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951. Sasa ukiteremka chini kidogo unaona tarehe yake 1st of May 2017. Sasa
Maana sasa kabla tuja kwenda katika acknowledgement, maana kwamba katika lile kongamano ambalo wakati mmoja ukiniambia umeitwa, sasa ndio maana nataka kuona, ndio nataka maana wao reference yao ikawa ni mwaka wa 1951.
hiyo ndio report yake. Ndio nikakwambia ndio terms of reference. Sasa kama kawaida ya Peupe, alafu pia ndugu Kennedy, hebu turudishe juu, nataka ionekane mpaka crown ile ya serikali, sije kuonekana tumeprint hapa Al-Shifa.
Alright. Vema.
Umeelewa? Sasa baada ya mazungumzo yale na baada ya kushauriana na mashirika tofauti ambao wameyataja, ndio imetoka hii ripoti. Sawa? Sasa tukiangalia hii ripoti tutaangalia na yale tulikuwa tukiyazungumza kabla hatujaingia kuangalia hii ripoti.
Vema.
Je, wao wamenukuu lolote kule nyuma? Wanajua lolote kuhusu kule nyuma?
Maana nyuma kutoka mwaka gani?
Hiyo kutoka 1951 kwenda nyuma.
Vema.
Nafikiri mwaiona crown ya hiyo ripoti, nyinyi wazee, kina mama, ndugu, watoto mnaoniangalia. Kwa hivyo ni official report ya hiyo Task Force for the Review of the Waqf Commissioners of Kenya Act,
Serikali ya Kenya.
tume maalum ya kuangalia namna ya kurekebisha kanuni za usimamizi wa tume ya wakfu,
Maana tuelewe kabla tujasonga mbele star ya kwamba labda marekebisho haya ya kanuni, maana kwamba kuna namna ambavyo kabla ya mwaka 1951 ripoti kama hii kuja kutolewa mwaka 2017, maana kwamba kulikuwa na kanuni ambazo zilikuwa zina sema ndio,
tumika kusimamia au kutumika utendaji kazi wa tume yenyewe ya kusimamia wakfu, kulikuwa ziko kanuni.
bila shaka, naam. Alright. Lakini sasa za nani? Za Mwingereza kabla ya Kenya.
Kwanza inaanza wao wenyewe wazee walivyokuwa wakipeleka, kisha kukaja sultani alipopewa mamlaka atawale kwa niaba ya wenyeji, kisha na yeye sultani akampa Mwingereza. Kwa hivyo Mwingereza akawa ni lazima au mudu ule wakfu, awe ataweza kuutia kwenye raundi yake ya utawala. Kwa hivyo ndio ile akawa aomba Cyprus na Egypt, alafu atacompare, lakini kwa sababu alikuwa yeye akija huku ashafanya vituko kama vile India. Kwa hivyo alikuwa ajua namna atakavyowachezea Waislamu ili aweze kuitia kwenye utawala wake mali ya wakfu.
Vizuri.
Kwa hivyo twende ukurasa wa acknowledgement sasa, Kennedy, ambapo nitataka kunukuu hiyo uliona ni ukurasa wa kwanza, ukurasa wa acknowledge ni wa pili, na ningependa sana ikija kwenye skrini yako uweze kuandamana na mimi nikinukuu ukurasa huo wa pili. We wish to acknowledge the government of Kenya for constituting and appointing the task force to review the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951. This is a very old but sensitive legislation that is part of our historical and cultural reality. Especially, we would like to thank the Attorney General, Honorable Githu Muigai, and Madam Eunice Sawe of the Office of the Public Trustee for their trust and unrelenting support to the efforts of this task force. Further, we wish to extend our gratitude to the following organizations: The Muslim Welfare Association, MEWA, Umma University, Jamia Mosque, And Najah Center in Malindi, which supported the task force with resources and ideas that enabled the task force to discharge its mandate at times when resources from the Waqf Commissioners of Kenya were not availed. We also received submissions from various individuals and beneficiaries, and we would like to single out the Mwijabu Waqf, whose beneficiaries have been supportive of the work of the task force. We also reviewed reports made by various scholars, academics, and interested Muslims who had previously attempted to document Waqf issues and conducted interviews with key informants who had knowledge of Waqf issues. We appreciate the support of Dr. Ibrahim Bulushi, Professor Hassan Nandwa, and Mr. Abdul Hamid Said Saleh, who served as experts on various topics relating to Waqf. We appreciate their invaluable advice. We also appreciate Amina Karama for assistance in analyzing the Waqf Commission property portfolio, and to Salah Jilo for insights into Waqf matters from Malaysia. Finally, our appreciation also goes to the Waqf Commissioners of Kenya for facilitating a number of workshops that culminated in this report. Hii ni acknowledgement. Kisha tunakwenda executive summary. Muhimu sana ndugu unayetuangalia uweze kufuatilia haya mambo, uweze kuyajua. Tunaingia kwenye ripoti iliyopawa serikali kuu kuhusu mali ya wakfu na mabadiliko yanayopaswa kufanyika kwenye hiyo. Executive summary kama unavyoiona hivi kwenye screen yako ina stream live, ambayo ni ukurasa wa 3 wa hiyo ripoti, na nanukuu: The effort to amend and improve the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951 began much earlier. The Attorney General, Honorable Githu Muigai, appointed the Task Force for the Review of the Waqf Commissioners Act of Kenya 1951. The task force announced to members of the public through social and print media, and also by putting up notices on notice boards in mosques in both Swahili and English, calling for views regarding any changes or suggestions related to the Waqf Commissioners of Kenya Act 1951. Views were collected from members of the public, interested parties, professionals and civil society, and Muslim organizations and scholars. The views are summarized in this report, which are comprises of several chapters. Chapter 1 gives us a general background about the institution of the Waqf and the Waqf law in Kenya. It also narrates the appointment of the task force and its terms of reference, and highlights the methodology used in the reviewing the Waqf Commissioners Act of Kenya 1951 as guided by the terms of reference provided by the Honorable Attorney General. Chapter 2 narrates the situation of the Waqf during the time of the Prophet and the status of the Waqf institution during Islamic history and the current situation in other Islamic jurisdiction. It further highlights the history of the Waqf in Kenya and the situation over the years. It gives highlight about the Waqf properties being administered by the Waqf Commissioners of Kenya and the state of the leases and the income from those leases. In general, due to defective leases, very little income is in being realized from the Waqf properties in Mombasa, Lamu, and Malindi. Chapter 3 gives details about the proposed Waqf policy, suggesting innovative ways in which to administer the Waqf beyond the tradition approach which had been the case with the current Waqf law in Kenya. Chapter 4 goes through the current Waqf law section by section and suggests areas Of amendment, addition or deletion. The name is proposed for change from Waqf Commissioners of Kenya to Waqf Commission of Kenya. There is consensus about the use of Waqf and not Waqf, Waqif and not Waqf giver, and Awqaf instead of Waqfs. The amendment also suggests drastic changes to the law on the recruitment of a chief executive officer appointed of professionals as commissioners. The proposals contained in the proposed legal framework will improve the administration of Waqf properties and the Waqf Commissioners of Kenya. Chapter 5 outlines the organization framework of the proposed Waqf Commission with new functional areas and also 9 regional coordinators to cover the whole of Kenya. The proposal contained in this report should be adapted so as to reform the Waqf Commissioners of Kenya in line with modern realities and also with Constitution of Kenya 2010. Mwisho wa kunukuu. Sawa sawa mpaka hapa. Kuna na mwangalio ambao ningependa pia sasa twende. Kuna ndugu mmoja majina anajulikana kama Abdul Qadir Tayob na Bwana Joseph Wandera. Walikuwa kwenye mkutano mmoja mkubwa ulifanyika wa kujadili zaidi historia ya ugandamizaji, kwa sababu wakati ule wa kuwekwa Constitution of Kenya Review Commission ya Yash Pal Ghai na kina Profesa PLO Lumumba, hawa walihusika kwenye mikutano ambayo ilikuwa imepangwa na shirika moja la kidini.
Naam.
Na wakati ule wajua ilikuwa mambo ya 1996 mpaka 2010, kulikuwa na misukumo ile kuanguka ile Berlin Wall kuvunjwa. Kwa hivyo ikaleta msukumo ulimwenguni, na ikawa wao watakuwa pia watakuwemo kwenye kukutana ili waandike kongamano au warsha ambayo ilikuwa imepangwa na St. Paul's University's Department of Religious Studies and the Center for Contemporary Islam of the University of Cape Town tarehe 20 Machi mwaka 2010. Hapa kuna nyaraka ambazo walikusanya wao ambazo ni za wasomi kadhaa. Kuna John Chesworth ambaye ameandika Kadhi's Courts in Kenya, Reactions and Responses. Kuna Historical and Legal Foundations of Kadhi's Courts in Kenya, Samuel Mbithi Kimeu. Kisha kuna Kadhi's Courts in Kenya, Current Debates on the Harmonized Draft Constitution of Kenya, Muhammad Mraja huyu wa Moi University. Kisha kulikuja Islamophobia Among Christians and Its Challenge in Entrenchment of Kadhi's Court in Kenya, ambao Kahumbi Maina ameandika Kenyatta University. Muslim Responses to Kadhi's Courts as Part of Kenya's Constitutional Review, Abdul Qadir Tayob huyu. Dr. John Chesworth huyu, Dr. Newton Kahumbi Maina, Dr. Samuel Kimeu Mbithi, Professor Muhammad Mraja, Professor Abdul Qadir Tayob na Joseph Wandera. Hawa waliandika karatasi ambazo ndio zimekusanywa kwenye hii nyaraka. Lakini hii nyaraka nimejaribu kutaka kunukuu sehemu muhimu sana kwa faida ya watizamaji, ambapo kunaelezwa historia, khalfia yake, ile background ya historia ya ukadhi, ili tuweze kuunganisha na haya mambo tunayajadili ya kuhusu wakfu, kwa sababu huwezi kutaja wakfu awe kadhi hakutajika, chief kadhi, vyaungana, lakini yametokea wapi? Ingawa tushayazungumza, lakini kwenye kuonesha kwamba kuna na wasomi fulani waitambua hii historia, isije ikawa ni mimi tu waniona nasema, ukaona Istambuli asema, lakini hatuna hakika.
Kweli, na nafikiria kwamba katika hii executive summary ambayo umenukuu ya mwaka 1951, nimependezwa na nukuu ya iliyotajwa pale katika executive summary chapter 2, na nafikiri kwamba itakuwa vizuri ikiwa kwenda mbele tutaweza kuipitia hii chapter 2, manake pale imetaja kwamba inatambua namna ambavyo wakfu Ulivyokuwa unasimamiwa wakati wa Mtume na katika historia ya masala ya wakfu katika taifa letu la Kenya. Itakuwa ni vizuri tuone kwamba haswa hii chapter 2 imegusia mambo gani ambao labda sisi huenda, maanake mimi nataka kwamba wale ambao reference yao ni ya mwaka 1951 52 tuone chapter 2 inataja kabla ya hapo ama kipindi hiki ambacho wao ndio wanakirejezea.
No, nafikiri kwa sababu hii hao hao walioandika hii ya mwaka 1951 ndio reference point, wao ndio wanaoandika hiyo chapter 2 pia.
Alright. Okay, kwa hivyo wao hawajui kabla ya hapo. Itakuwa wajarejezea namna, maanake wakisema kwamba wanatambua namna historia ya masala ya wakfa yalivyosimamiwa na wakati wa kipindi cha Mtume, maana kwamba wanajua vizuri kwamba historia ya masala ya wakfu katika taifa la Kenya, ama itakuwa tu wao wanarejezea kipindi hiki ambacho wao wanakuja kutengeneza kanuni kama hizi.
Unajua shida kubwa iliyokuweko, ndugu Mwanzia, kunatumika utaalamu kwa maana ya kwamba kila mtu atapawa sehemu ambayo aieleze. Kwa mfano wewe ni historian, kwa hivyo please tuandikie paper kuhusu history ya hichi kitu. Tutazungumza hiyo chapter ya pili, sura ya pili, lakini nakupa kwa mukhtasar kwamba utaeleza yaliyotukia wakati wa Mtume na muda mfupi baada ya Mtume kuondoka, halafu utakuja hapa hapa 1951.
Naam, ndio. Ajabu.
Sasa kile cha 1897 mpaka 1951 hakipo, na sisi umetutia mchanga kwa kutonesha kutoka Mtume ilikuwa kwa hivi, na hatujakataa kwamba wakati wa Mtume mambo yalikuwa hivi.
Hakipo.
Tunachouliza ni kwamba 1895 mpaka 1951 kwa nini umekiacha nje hichi kipande ambapo kuna lease watu wametoa 1942, kuna lease ziko kutoka 1900, kuna faili zimpotezwa, si moja si kumi.
Vyema.
Hizi faili kuwa ni za ardhi, za nyumba, za nini, za dhahabu. Wajua jana kama wakumbuka Mwanzia, niligusa maelezo katika kufafanua yale tuliokuwa tukisoma, nikawa nakuuliza na nauliza wanaotuangalia kwa haya mali ya serikali au mali ya Waislamu, kwa sababu haya yote ukiangalia, hata ukiangalia haya niliyosoma kutoka acknowledgement na executive summary, utaona Waislamu wawa kama wamfadhiliwa wamshukuru Attorney General Githu Muigai kwa kuwachagulia tume na nini, ushanifahamu? Kwenye bill, mswada unaojadiliwa bunge ni kwa bado itakuwa haya mali ni kama ya serikali ya wafadhili Waislamu kwa kuwatagua ndoni, kaeni hapa kama tume, hebu simameni haya mali kwa niaba yetu.
Kwa sababu mimi hata ni jambo ambalo liingia akilini ikiwa labda viongozi si kwamba itakuwa na dharau ya kwamba sawa ni mswada uko bungeni, lakini kwa namna vipi labda kiongozi ambaye si Muislamu awe katika ueledi wa kuweza kuzungumzia swala kama hili na wakati ambapo ajua alfia yake. Angaa basi huyo kiongozi wa Kiislamu atalizungumzia, manake ni swala linawahusu wao, hata kama historia ajue. Sasa yule ambaye si katika sisi atalizungumzia vipi? Ama ni kwa kusoma tu? Wajua ni swala ambalo mimi nimelifikiria, sasa naona aliingia akilini. Sijui walionaje wewe mzee wangu.
Ndio nikakwambia kwamba mimi sina kwamba ninahudhuria ule mkutano. Kwanza pana watu wawili ambao tutakuja waona tukiingia kwenye ripoti. Walikuwa wako kwa niaba ya ofisi ya Attorney General kuangalia kama twajadili yale mambo kama terms of reference zilivyo. Na ni vijana wadogo ambao saa nyingine hata pengine kukipatikana uhuru walikuwa hawajazaliwa. Kisha katika kuyajadili pana watu ambao ni wasomi, lakini kwa usomi wao ndio hayo ninakuambia kwamba utatuandikia kuhusu historia ya wakfu katika Uislamu.
Hivyo atakwenda kwa Mtume, atakuja kwa khalifa wa kwanza, wa pili, namna hiyo aweza kwenda reference yake hivyo, ili kukuonesha kwa basi kumbe si mageni. Suala langu ni kwa sababu ndio siku hiyo nikaomba kwamba jamani, mimi pia nataka kutoa maoni. Wakanongonezana ndugu zetu kadhaa, wakaambiana mpe basi nafasi. Huyo wa kwanza akasema dakika 5, lakini pale pale akageuza no 3 basi. Na baada ya mimi ndio kufungwe mkutano na ndio alafu kuandikwa ripoti kama hii.
Ndio nafikiria kwamba hapo ndio kuna mapungufu sana. Maanake nakumbuka jamaa mmoja katika kongamano fulani nilikuwa nimehudhuria, masala tu ya Uislamu alikuwa akijadiliwa, akasimama akataja kwamba kuna mapungufu makubwa jamani inapokuja katika masala yetu sisi kama Waislamu, ya kwamba kuna kitabu kabisa kimeandikwa ambacho kina mafungamano na masala ya dini ya Kiislamu, lakini kimeandikwa na nani? Na Mkristo. Na hili lilitokea kwamba kuhusiana na somo la IRE, ya kwamba utapata katika mashule ya kwamba somo kama hili la Kiislamu lafunzwa na mtu ambaye si Muislamu. Sasa yeye asema soma hiki kitabu yeye, na ni kitabu kabisa kishachapishwa na ncha wakati wa muda kimekuwepo kwa muda mrefu, lakini yeye yatoa yale mapungufu katika kitabu. Sasa ndio katika nukta kama hii muhimu utapata kwamba wale ambao wapatiwa jukumu pia kulizungumzia hili si katika wale ambao wanaelewa
Sasa ndio nakwambia waelewa
katika kusoma tu kitaalamu.
kitaalamu.
Naam.
Kwa hivyo wewe ukitaka kujustify, ukitaka kuhalalisha, kuifanya iwe ni haki kufuata yale usema wewe kama mtaalamu, utatoa mifano, utanukuu kwa hata Mali ilikuwa kwa hivi. Juzi pia Madagascar wamfanya hivi hivi. Shekhe, hali ilivyo hapa na yanavyotukia hapa, hata ukatoa mifano ya Maka haifanani na hapa. Tunaelewana?
Sana.
Hapa ushahidi unao watu ambao wanatajika sana ni watu walikuwa wana sauti, wana haiba, wana heshima katika jamii. Lakini kuna ushahidi kwamba huyu alitoa ardhi hii akawapa hawa, na ilikuwa kisheria hairuhusiwi. Jana nikakwambia kwamba yawezekana Mwanzia alipokuja Mungu alimpiga kofi la sahau katika yeye kutaka kuwapa hawa wasiokubalika kupawa ardhi ya wakfu. Yeye alitia tarehe kuwa ndiyo tarehe iliyotolewa hii ardhi, akasahau kwamba wakati ule ilikuwa aliyekuwako pale ni fulani ambaye hawezi kuwa mfanya hivi. Unaelewa? Na ushahidi wa Mathias Kea yaonesha kumepita watu ambao walikuwa kwenye jamii waheshimika, lakini sasa huyu Mathias Kea aleta ushahidi wa kwamba basi na huyu anaondoka na deni kiasi hichi, mpaka yuko mbele za haki, lakini hakulipa. Kikubwa aliondoka yeye akampisha mtu wake mwingine kuingia pale aendelee kuishi. Kuna watu wana uwezo akaa kwenye ardhi ya wakfu alipa shilingi 25 kwa mwaka. Jonathan, nilikuonesha orodha ya watu ambao si Waislamu wasiopungua watu 30 au 40 ambao wamechukua ardhi ya wakfu na wanalipa shilingi 1000 kwa mujibu wa ushahidi ulioko. Kwa hawa walipa shilingi 1000 kwa mwaka ardhi ya wakfu. Sawa. Sasa tuanze na kuwa si Waislamu hao, alafu si wananchi wa Kenya hao. Sawa. Kwa kuwa si Waislamu, sasa kuna masuala, hakuna jambo lolote lisilokubalika kwenye Uislamu ambalo latokea kwenye ardhi hiyo. Hakuna bar, hakuna kasino.
Zipo. Zipo.
Wanaelewa, najaribu kueleza ili anayetutizama apate ile picha twazungumza nini.
Maana labda tuliweke wazi star inapokuja katika mali ya wakfu, maana ya kwamba okay, ni mali ya wakfu khair, ya kwamba kanuni zilizopo ni zipewe Muislamu ama asiye Muislamu,
Hata asiye Muislamu kama atapawa, ina masharti yasiende kinyume na Uislamu.
lakini kwa masharti. Naam, vema, asante.
Tuelewana?
Ndio.
Asiende kinyume na masharti ya Uislamu. Sasa tuaja kwenye nukta muhimu kwa swala lako. Hapa ndipo ninapokuambia kwa nini huwa wahusika hawawezi kuoneshwa alivyoandika aliyetoa huu wakfu, kwamba baba yenu au babu yenu aliandika hivi.
Na nafikiria kwamba katika nukta kama hiyo ndio pale tuje katika ile ule mswada ama usimamizi wa wakfu, Wakfu Commission inapokuja zatambulika ya kwamba sawa ni wakfu khair, lakini kikanuni zisikwende kinyume na sharia,
Hilo ni jambo ambalo hakuna kitu cha Muislamu yoyote, hata kama si cha wakfu, chafaa kutumika kinyume na sharia. Gari lako we Muislamu huwezi kwenda kubebea tembo kwa sababu ni biashara, ni uchumi, na haiko kwenye wakfu, yako binafsi.
na aliyetoa hiyo mali apaswa kufuatilia kujua kwamba mali aliyotoa yafanya kadhaa kadhaa kadhaa.
Sio kufuatilia, paswa kuambiwa, si lazima yaje baada nishakupa tena niwe na kufuatilia kamwe.
Ndio pale twazungumza kuhusiana na wale sasa ma beneficiaries, representatives.
Sasa si ndio nakwambia aanze huyu, kwa sababu pengine babake akiandika au babu yake huyu alikuwa hajatulia kichwa, bado yuko spidi. Sasa lakini imfika wale watu wazima kwenye ukoo wao wankwisha. Sasa yeye ndiye mtu mzima, atafutwe, aitwe, aelezwe mali yenu ni haya, kwa sababu tutakuja na ushahidi. Kuna baadhi ya jamii umumu mpwani, baadhi ya jamii kwa sababu ya mtu tu waona si mwaminifu, wanamshtaki kotini, akapokonywa kuwamo kama trustee wa mali ya jamii yao. Kuna baadhi ya jamii kama nilivyokuambia jana kuhusu tulipozungumza, kwani maeneo mengine hayana Waislamu wenye nacho, mbona hawajatoa hata kioski? Sasa tuwate kule. Hapa hapa pwani kuna baadhi ya jamii wana mali yao hayamo kwenye Wakf Commission, lakini wao wapenda sana kuwa wasimamia Wakf Commission. Sasa na ulipokuwa wewe ndio msimamizi wa Wakf Commission, mbona jamii yenu kuiambia walete huku? Pengine jawabu itakuwa jamii, lakini wao wenyewe waweza kujimudu. Sasa hizi mwijabu bamkele wenyewe hawawezi kuzimudu hizi, mbona muwarudishi? Tuelewana mpaka hapa ndugu Jonathan Mwangi?
Bila shaka.
Na nazungumza hivi na kuambia tena, si kwa ubaya. Haya ndio mambo, ndio changamoto zinazonifanya niseme kuundwe tume ya kuchunguza haya mali, nani ampora kiasi gani, kama nao ushahidi wa kukuonesha faili ipi. Sasa tuseme file number 47, 48, 49, 50, 51 mpaka 77. 47 mpaka 77 ikiwa zimpotea karibu na mfano karibu faili 30 hizi. Sawa. Sasa 47 ilikuwa mfaili ya nini? Ya baskili, watu wa wakfu, vikombe vya kupikia chai, sufuria, ardhi au nyumba. Sasa na hii faili moja na 48 je, na 49 na 50. Sasa alafu kuna mahali Amateur Scares report anasema kuwa wame subdivide ardhi. Sasa ina namba mpya hii na hii. Ardhi moja mnaikata ikuwa kama nne, zikaliko nne, au mnaiuza nusu ile moja, alafu hii iliyobakia mkaikata nne kwa maisha mtu no. Sasa zikuwa nyingi zaidi, kumbe nusu mshaipiga. Tatu, tukiona mifano kama aliyekuwa Chief Kadhi Sheikh Hamad Muhammad Kasim akitoa kuhusu Mahiu, hapa kumpita kina Waganwagwa, kina Madhenge, kama Mahiu wamfanya hivi, hawa wengine wamfanyaje mali ya wakfu? Kwa sababu ni ex officio member akiwa PC na Attorney General ni ex officio members wa Wakf Commission. Sasa ex officio member Kama chief kadhi mmoja asema huyu alifanya hivi ardhi yetu, hawa mapisi wengine wamfanyaje? Je, hapajakuwa na haki ya kutaka tume kabla ya kupitishwa mswada? Na ndugu Waislamu ambao waupigia debe sasa huu mswada, na waomba kwa heshima na taadhima, cheni Mungu, hebu rudini nyuma, jisalimisheni kwa Mungu na mumtii, jisalimisheni kwa Mungu na mumtii. Haya mali walioyawata wametangulia mbele za haki. Kama uko ushahidi kwamba haya mali yantezewa kiwango kikubwa, yamfujwa, watu wengine wameiba, mbona mwayanyumbua sasa mko mwatakayagawanya tena Kenya nzima? Lakini ni wakfu kheri, hakuna aliyosema wakfu shari huu. Lakini hapa pwani mshatosheleza watu wenye shida humu kwa wakfu kheri huu, alafu au kusikia ile dhil qurba, huijui maana yake pana, kwa lao watakasaidia watakatoa, anza na dhil qurba. Dhil qurba si lazima awe ndugu tu na aliye karibu. Mungu angesema moja kwa moja anza na ndugu. Tumeelewana?
Sana. Kwa hivyo wacha nitoe mfano ili tuweke jambo moja wazi. Mfano kama hiyo kwamba mali ya wakfu, tuseme mimi si Muislamu na labda nataka kutengeza eneo la ibada kwa sababu ya imani yangu, nitaruhusiwa kimasharti sasa Kiislamu?
Mali ya wakfu na wataka kutengeza
Sehemu ya ibada kwa sababu ya imani yangu.
imani yako sasa ifafanue.
Mimi si Muislamu.
Okay.
Naam.
Sasa watakatumia wakfu wa Waislamu kufanya hivyo? Hairuhusiwi.
Vema.
Chapter 2 ya yale tuliokuwa tukizungumza ya hii ripoti ya Wakf Task Force. Hakuna, nataka kunukuu, hakuna nyaraka yake sasa hivi hatujaweka kule kwa sababu wewe umeigusia ili na mtizamaji ajue kwamba tutafika wakati wa kuijadili.
Vema.
Nasema 2.1, yani subsection 1 ya chapter 2, Waqf in the time of the Prophet, peace be upon him, and his companions, peace be upon them. The concept of waqf, where property is dedicated for some charitable purposes, existed since the pre-Islamic period, and the Prophet, may peace and blessings of Allah be upon him, encouraged his companions to do charity work, including making donations of property with continuous yields, sadaqatun jariyah, for charitable purposes. Uthman bin Affan bought a well for the use of the people of Medina. The concept remained the same during the entire period of Sahaba and during the era of the Umayyad until 13th century during the Abbasid dynasty, when a graveyard waqf was made in Palestine, with the appointment of administration making it an independent institution, although with minimal government. It appears that there was mismanagement and encroachment of the waqf property, attracting criticism of jurists like Al-Mawardi, who advocated for its being placed under the Wilayat al-Madhalim, a parallel judicial institution charged with the responsibility of addressing injustices. Shona pale ninapokuambia kuwa yaelezwa kitaalamu to justify yale ambao watakayafanya. Sawa, alafu wantoa reference kwa ukitaka kujua haya ingia Bukhari hadithi namba 38, Muslim volume 5 hadithi namba 73. When a person dies, his deeds stop except from three things: sadaqatun jariya, knowledge which is beneficial, a pious child who prays for him, and narrated by Bukhari and Muslim. Reference yao. Sawa, eh? Ili kujustify kuwako masuala ya wakfu. Ndio nikakwambia ni intellectual.
Contribution yao.
Hivi inashangaza ikiwa watatupatia mfano wa namna ambavyo mali ya wakfu ilikuwa ikisimamiwa wakati wa Mtume, kisha wakati wa Muomani, wakati wa wenyeji wenyewe kabla ya Muomani na wakati wa Mwingereza. Inashangaza. Kwa nini hakuna marejezeo? Na nyaraka zipo, na ndio twaja pale pale kwa tume.
Tutaiangalia ripoti, tutaangalia ripoti, na nakwambia sio nyaraka zipo tu, nimekuwako kwenye hiyo kongamano na nimejieleza kwamba ninazo na nimezionyesha kwenye projekta hii jamaa 1904 1905 zinliwa.
Alafu wasemaje wao?
Si ripoti tutapitia sasa.
Ama waka
Kama natajwa nga Stambuli alituonyesha nyaraka, ni si utaiona kwenye ripoti.
Hebu mjibu huyu haraka upesi. Ajita Marceline, tulikuwa tukimwita Mark Mark, lakini baada ya kumwangalia kwa Facebook aitwa Marceline. Asema asalamu alaikum sana Mwanzia, nawapata nikiwa Malindi kwa sasa. Alikuwa yuko nje huyu ugaibuni, lakini asema saizi asharudi Kenya kwa Malindi. Anauliza mali ya Fort Jesus ni ya binafsi ama ni ya serikali? Wakati Wareno walitoka Kenya waliachiana?
Mali iliyoko Fort Jesus, dada Marcelina, nafikiri ni swala pana, nikiwa sikukuelewa vibaya, ni kwamba kulikuwa na mali Fort Jesus, sawa, na mali iliyoko Fort Jesus, Marcelina, si Fort Jesus ndani tu, kuna na mali ilikuwa kwa ufuoni, kuna wreckage kule imezama. Juzi nimekuambia kwamba walikuwa wakipakia Waportugisi kiwango cha kuwa hata bahari ikiwa shwari, mara jahazi lenye lazama. Kakuuliza Mwanzia, huwa wampakia kiasi gani? Hakuna mawimbi, hakuna rough sea, wako anchored, wameweka nanga baharini, lakini mara la didimia lile jahazi.
Nakumbuka nikikumbuka vizuri ukiniambia kwamba walikuwa wapakia mpaka imwaike. Yaani mpaka ifika pomoni na basi imwagike ndio waridhike ya kwamba imejaa.
Hiyo ni malipo ya wazee hapa wawalipe wa Portuguese kila mwaka dhahabu kwenye sinia, ni utie mpaka iwe ukitia ya mwagika, sasa haikai tena, na mkichelewa mji mzima mtauliwa. Sawa. Kwa hivyo suala la dada yetu hapa ndio nami nikauliza hapa hapa kwenye kipindi. Sawa. Hivi sasa leo tarehe ngapi? 4 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Naam.
Pale ndani hakuna hata kijiti cha meno ambacho wazee wangu mimi walikuwa wakitumia Waswahili, lakini iko kota ya Waomani na kota ya Wareno, iko ya wenyeji waliouliwa hamna pale ndani. Moja. Pale ndani palikuwa na msikiti mpaka 1950. Tafuta kitabu cha Mbaraka Al-Hinawi chaitwa Al-Akida and Fort Jesus, mimi ninacho. Wakikonka 1950 msikiti uko, ilikuwa ni kanisa ikageuzwa msikiti. Sasa 1950 mpaka leo hakujapiganwa vita hapa, na ukiingia Fort Jesus ule msikiti hauko. Na ameueleza vizuri Mbaraka Al-Hinawi kuwa kila nguzo ya ule msikiti ni tikbim, mpingo umetongwa sura nzima ya Qurani. Sasa hivi ukiingia Fort Jesus kuna moja tu tikbim, inna fatahna laka fathal mubin. Sasa zile nyingine 5 au 6 zinkwenda wapi? Ili kumjibu dada Marcelina ili afahamu, mali nyingi ukiona haiko pale ujue wenyewe aidha Wareno au Waportugizi au Waomani wankuja wantwaa wamvata vya kuwata, ili muweze kuweka ionekane kama si ya Wareno hii Fort Jesus, basi ni ya Waomani. Masuala ya wenyeji walivyofanywa ndani ya ngome ile kwa miaka 200 hamna. Sasa hili suala la kuwa mali ya Fort Jesus, mali ipi? Kwa sababu sasa hivi National Museum of Kenya, tena sizungumzi hawa walioko hapa, nazungumza head office, yachangia kiasi gani kwenye pato la pale Fort Jesus kuwapa wenyeji hapa?
Yani kwa ufupi Manzia, wana si twazungumzia mali ya wakfu, naona dada Marcelina ameleta swala gani? Sasa na yale ya wate na pato la Kilindini, licha la pato ambalo wazee walikuwa kipao kwa mkataba na sultani, sawa, lakini kuajiriwa pia hatuajiriwi. Watoto wetu yabidi watoke waende Maarabuni wakatumwe kama punda kule, fanye kazi masaa 12 bila kupumzika. Salamu. Sasa wewe yafikirie, na ukizungumza Fort Jesus, si Fort Jesus, kuna Gede, kuna Vasco da Gama Pila, ubavuni pana kanisa lao Wareno walikuwa wakiomba pale pale Malindi, kuna jumba la Mtwana. Pato gani la pawa wenyeji?
Kwa hivyo nikitaka kumwelewa Marceline ni kwamba Fort Jesus ni ya binafsi ama ni ya serikali? Maana kwamba Wareno walipotoka waliachia nani? Walimwachia Mwingereza. Nafikiri kwamba Mwingereza naye
Hata si Mwingereza, wao walipotoka walitoka kwa sababu walishindwa vita, kwa hivyo walipakimbia.
Naam.
Waomani wakachukua, lakini sasa ikawa nakuambia bana, kwa vile hatuna la kuwalipa, tawaleni kwa niaba yetu.
Wakapacha hivyo.
Na wao wakaandikiana na wazee mikataba. Nafikiri sasa ni high time nilete ile mikataba watu wayaone, mnafahamu? Kwa hivyo ikawa wao wakipata wana kiwango fulani wampa mkuu wa mji ambaye atakuwa ndio kiongozi wa wenyeji wa hapa, alafu na pesa nyingine wapa wenyeji wagawanye. Na hapa ndio watu walikuwa wakigawanya baina ya wazee wa Kiswahili na wa Mijikenda. Tutakuja eleza mzee wa Kichangamwe akigawanya nane na nane pande za Rabai nini, mzee wa Kilindini akigawanya nani katika Wadigo nini, mzee wa Kijomvu alikuwa akimgawanya nani, ushanifahamu?
Sasa hizo ni senti za Kenya kama zile ulikuja ukatuonesha hapa.
Bandari, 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 kutoka bandari hii ya Old Port huku pato lililokuwa na mabumu yale yakija kutoka Dubai, Pakistani, pesa zinazopatikana watu wakigawanya. Leo hakuna Mswahili ambaye zajivunia, labda awe anajulikana na mwanasiasa ndio akwenda andikwa kazi pote. Sasa baada ya Muomani yeye kuwa atawala kwa niaba yetu, yeye alipompa mamlaka Mwingereza atawale kwa niaba yake, na ndio nikakwambia tutaangalia na nyaraka nyingine zinazoweza kueleza kwa makini masuala haya yalikuwaje. Liwali ilikuwa jurisdiction yake, eneo lake la utawala ni lipi, mudiri ni nani? Yani great disservice, dada Marcelina, naweza kusema bila uoga, the government has done to my people, watu wangu Waswahili. Kwanza kukubali mpaka shule izungumzwe kwamba hakuna Waswahili, iko lugha tu, na ikenda mpaka hivi leo bado munzu ya hapo hapo. Kila mtu atatumia technical language kwenye kutaja Waswahili, kila mtu aogopa, yani kama ile kuna Mijikenda Wapokomo nini na watu wengine wazungumza Kiswahili, hakubali kama kuna watu Waswahili. Na nasema nikisema, mi husikia wanasiasa wakiropokwa, mimi niko tayari na yoyote aje anipruvie mimi hakuna Waswahili, mi nitamuonesha wako Waswahili, na Waswahili ndio wenyeji halisi wa ufuo wote wa mkoa wa Pwani, ufuo. Na Waswahili ndio walikuweko kabla ya mpwani yoyote aliyekuja kutoka Shungwani. Nitakwambia lini alikuja, tukamkaribisha vipi.
Maanake kuna ule mtazamo ya kwamba wenyeji zaidi wa ufuo wa bahari katika mkoa wa Pwani ni wa Mijikenda.
Ndivyo ilivyojengwa kwa sababu ya kisiasa. Sasa mimi ninakuuliza, 10th century, karne ya 10, kama kulikuwa na Mijikenda aje ajieleze. Sisi tulikuwa kwa hapa Kilifi au karne ya 10. Mimi niko Mombasa hapa, jamii yangu iko hapa. Hassan bin Ali akija kutoka Pasha antukuta.
Tumejenga misikiti. Na neno rahisi nakuambia kila siku mwanzia, kama wewe na Kennedy ndio mlinizaa mimi, tuelewane polepole, sawa eh? Kabla ya kunizaa mimi ilikuwa wewe au Kennedy hamufi. Kila siku nakuuliza hili swala. Taban, kama wewe na fulani ndio mulimzaa Stambuli na Stambuli ni mtoto wenu, lazima nyinyi mlikuwa mnafariki kabla ya kukutana ili mumzae Stambuli. Sasa suala la kipumbavu, walikuwa wanazikana wapi? Haiwezekani kuwa nyinyi mko hapa kabla ya kumzaa mtoto mnakufa, alafu hamuna makaburi ya kwenye mji huu. Sasa mimi mlionizaa, mbona nina makaburi na nyumba zangu za ibada, zenu ziko wapi?
Na ikajengeka vipi fikra ya kwamba, na ukiangalia wenyeji zaidi inapokuja katika ufuo wa bahari, na ndivyo ilivyo, atakiwa tuseme labda star imejengeka kifikra, lakini ukweli wa mambo ukiangalia wale ambao ni wenyeji katika ufuo wa bahari katika mwamba wetu wa pwani ni wa Mijikenda. Ilikuwaje kwamba utapata kwamba Waswahili wameingia ndani zaidi kutoka ufuoni?
Kuingia ndani vipi?
Yaani kama wao ndio waliokuwa mfano nitakupatia mfano kutoka Kilifi labda kwenda mpaka sehemu za Vanga, utapata yani kuna wale ambao ni wamiliki wanaoishi kando kando ya bahari ni wa Mijikenda, lakini Waswahili utapata kwamba ikiwa wao ndio walikuwa wamiliki na wenyeji katika ufuo kama huu, lakini utapata wameingia ndani, si katika ufuo zaidi.
Mimi naona iko tofauti
You know.
kwenye ufuo wenyeji tu wa Waswahili tu. Hivi sasa ndio kwa sababu ya hali ya kiuchumi, sasa mtu auza asongea ndani. Tumeelewana? Nitakupa mfano mwingine baada ya makaburi na misikiti, vifaa vya uvuvi. Kaka la kama buyu kutolea maji kwenye hori au jahazi, mimi naita upo.
Oh.
Yeye Mijikenda uitaje? Mimi huyu samaki namuita tafi, Kimijikenda muitaje? Huyu namuita tangu, Kimijikenda muitaje? Au haya majina ya Kimijikenda?
Ala.
Kwa sababu si mvuvi, wewe ni mkulima na mfugaji. Sasa na tulisoma kitabu cha Ngala tukaona asema maji ya chumvi. Kisha kuna ukame ulikuwa watokea kila miaka fulani, karne ya 19, wakisongea kuja upande huu wa ufuoni. Kuna bombomu, kuna mkufu, kuna magunia. Haya majina ya aina ya kame, hali ya hewa ilipokuwa na ukame miaka fulani, wakasongea mpaka wakafika ufuoni. Kabla ya hapo hawako ufuoni, wakifukuzana na Waorma Wagala, wakija sisi ndio tuwaambie nendeni upande huu, kama mwataka mahali pana kichaka mweze jificha. Ndio wazungu wakasema paitwa Nyika Plateau, Taru, Samburu, ndio huko maji ya chumvi sasa. Sawa. Mswahili kwa sababu yeye unapoishi ndio jina atakalokupa yeye, pia ajiita hivyo hivyo. Mjomvu, Mchangamwe, Mvita, Mkilindini, Mtangana. Tangana ni Mtongwe mpaka posta ya Ganjoni Mtangana. Mkilifi, Mfaza, Mpate, Mkatwa, Mshela. Sasa wewe waishi Nyika, nikuiteje?
Mnyika.
Hasa mbona wakasirika? Ukisoma Kizungu huwa mkali, waona huwa nakutweza hadhi yako ukisema.
Na nafikiria kwamba hiyo ndio fikra iliyopo ya kwamba Nitalitia ucheshi kidogo ya kwamba
We kawaida yako huwa wapenda kuniteka kama na kisema hili ndio jiprofesa langu.
Kwa sababu gani Wewe wantia mimi shuleni huku umenifanya mimi niseme hilo neno Mnyika, wewe hukutaka kulitaja.
Ruka. Nakwambia Nyika Plateau.
Maanake wewe umeniambia sasa ukataka mimi ndio niseme ni Mnyika.
Sasa anaishi kule aitwaje? Na ungekataa tu.
Si, ningenyamaza ungeniambia mbona ujibu Mwanzia.
Kwa sababu ni profesa, mtu na elimu zako, kuwa hujui ni urongo.
Na ndio maana sasa utapata kwamba unaponiita Mnyika mimi nakasirika. Kwa nini? Na ndio utapata kwamba imekuwa kwamba nyinyi Waswahili
Mbona wewe waleta mambo ya uswahilini hayo?
inapokuja katika vyeo fulani, sitaki mvitaje hivi sasa maanake vitaleta mjadala mwingine. Inapokuja katika vyeo, mfano cheo cha kadhi, wacha tuweke mambo peupe ya kwamba nyinyi Waswahili na labda si Waarabu si Waswahili, ya kwamba nyinyi Waswahili basi itakuwa hiki cheo cha kadhi miaka nenda miaka rudi ni chenu tu, yani sisi Wanyika tuwezi kuwa kadhi.
Sasa ndio na mimi nakwambia.
Maana kwamba sisi ni kama ikiwa mimi ni Mnyika basi, na nafikiri ni pale ndio
Ndio na mimi ilipokuja hiyo suala nakwambia kwamba hichi si cha Waswahili tu, nikakueleza. Huyu Sheikh Abdallah Saleh Farsy ni nani? Sheikh Abdurrahman Sagafu ni nani? Sheikh Hamad Kasim ni nani? Si kabila moja hii. Ni vile hujui tu. Kama hivi ambavyo wengi waona sisi wanaharamu wa Waarabu na Mijikenda. Mulizaa Waarabu na Wajikenda mulizaa. Lakini hamkutuzaa sisi. Tafuteni watoto wenu.
Na kwa nini hivi sasa nafikiri ni fikra tutaka uliweke wazi, kwa nini inapokuja kwamba yani inakuwa ni kama matusi kwa kiwango fulani. Mfano ikiwa mimi natoka bara, utasikia wewe utaniambia Kiswahili, wewe watoka bara, mimi ni Mswahili, wewe utaniambia nini? Sasa kuna hili nalo kwamba, na nafikiri kwamba kwa sababu mimi Mnyika ama Mijikenda nilikuja ukanistiri ukaniambia kwamba bwana kwa sababu kule mimi sitaki kupigwa, wataka nikufiche, angalia nenda kule kuna sehemu inaitwa maji ya chumvi, wapi ni Nyika. Sasa kuna labda huo mtazamo sijui, lakini fikra zangu ya kwamba inapokuja ya kwamba Mswahili kusema kwamba Mnyika yule, yani kuna kule kushushana hadhi inapokuja katika neno Mnyika, ya kwamba naonekana mshamba. Kwa ufupi, kuna ushamba ndani yake ya kwamba mimi niko kule mbali, tofauti sana na mimi ambao labda niko mjini ama niko katika ufuo wa bahari.
Very good. Lakini sasa na wewe waniita mimi niliyoko mjini, kwa wewe si mwanaharamu wangu. Tusi nilipi sasa?
Aya. Wacha tuliachie hapo.
Tusiliachie hapo. Tusi kubwa nilipi? Mimi ulionizaa kwa kuzini au mimi kukuita kwa eneo ulilotoka?
Yote nafikiri ya kwamba hayafai, yote mawili.
Mimi naona ili moja ni kawaida, nakwambia mimi huyu akiwa toka Faza anamwita Mfaza, akiwa toka Shela ni Mshela, ni Mkilifi. Sawa? Sasa na wewe ukiwa toka Nyika usione vibaya nikikuita Mnyika, ndiko utokako. Sasa wewe kuniita mimi mwanaharamu wako, wewe waona uzito wa kuitwa mwanaharamu mtu kiasi gani?
Ni zito, ni zito sana.
So naona sasa, lakini yeye haoni uzito sana kuita hivyo. Alafu pili, yule ambaye sasa hivi ayaangalia kwa muangalio huo ni mjinga, hajui watu kama washaingiliana.
Vema. Taib, taib sana.
Wanaelewa? Na nishasema mara kadhaa, mimi na ammi na shangazi ambao baba yao ni Mdigo, amwanyanyangu mzaa babangu, tuelewana? Sheikh Abdillahi Nassir, ndugu zake wadogo, baba yao aitwa Khamis Abdallah Mwajambia. Hata huyu Shakombo ni mmoja katika familia hiyo, anzaa Khalid Khamis Abdallah Mwajambia ambaye ni ami yangu mdogo wa mzee wangu, na Safia Khamis Abdallah Mwajambia ambaye ni shangazi langu mdogo wa babangu mzazi. Mama mmoja baba mbalimbali. Sasa mimi siwezi tukana Mijikenda kwa sababu nao ndani ya nyumba. Tuelewana mpaka hapa Mwanzia?
Sana.
Lakini pengine kwa sababu hunijui mtu, waniona kwenye TV au wanisikia kwenye redio, waona huyu la, Watu washaingiana, Waarabu wanaoa wa Mijikenda, Mijikenda wanaolewa na Waarabu, Wahindi wanaoa huku, kuna Jindukhan wako Kwale, Takaungu ukienda huku, Mazrui wanaoa wa Mijikenda, Mijikenda wanaoa Mazrui, Wazungu wanaoa Wajerumani, Wataliani. Sasa wakati sio, lakini sasa tunapoizungumza tarikhi lazima izungumzwe kama ilivyo. Tuelewana mpaka hapo?
Sana.
Ni history. Sasa kuieleza kimakosa makosa ikawa mtu aiangalia kwa upande mmoja tu haiwezekani. Kama sisi sasa kutoka uhuru mpaka leo, kila mmoja, hata we Mwanzia na mwingine yote anayetuangalia ajua yeye wana Swahili toka na Waarabu na wa Mijikenda, sawa. Lakini hakuna azungumzaye kama kulikuwa na ndoa baina ya Mwarabu na Mijikenda.
Hakuna anayelizungumzia hilo.
Okay, kama limfitika hilo kwa alijuae kwamba hawa, lakini hakuoana, walihalana tu. Kwa hivyo Mswahili mwanaharamu hawa.
Matusi.
Okay, sasa kwa miaka mingapi mimi unifanya naishi na hilo mpaka nilipokuja mimi kujitolea kulizungumza kwa no, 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 no. Mimi sio ulionizaa. Huyo ulomzaa wewe na huyu Mwarabu, ukimwangalia mfanana na mimi, si mimi. Na lao na wewe kwa mimi na huyo ulomzaa wewe na Mwarabu, wewe huwezi ku make out the difference hata kama ni mtoto wako. Sasa watutukana sote. Kwa hivyo someone has to come and set the record straight. Wewe na huyo Mwarabu mkija hapa pwani mnikuta mimi
Kwamba huyu umekuja ukamstiri ukamwambia kakae pale,
tustiriana, mimi nikivamiwa huku baharini nenda kwake najifita.
na wewe pamoja na Mijikenda mkienda kwa Muomani kuja kusema kuitisha usaidizi, Mreno afukuzwe.
Yeah. Lakini na Mijikenda wana daraja kubwa mwa mzungu, kwa sababu Digore ndiye mtoto wa kwanza wa mke mkubwa na mzee Muyeye. Mijikenda wote watokana na mzee Muyeye na wake wawili, Mbodze na Matsedze. Mbodze mke mkubwa, Matsedze mke mdogo. Mzee Muyeye na Mbodze wanzaa Digore na Ribe. Mzee Muyeye na Matsedze wanzaa nini Giriama, Jibana na Chonyi. Sawa. Ribe anzaa Kauma. Kwa hivyo watoto watano na mjukuu mmoja. Ndio vita na Waorma ambao mwawaita Wagala. Ndio watu wakashungwa Bantu Empire wakimbilia huku. Huku wamfika 18 na 16 1592.
Umefikia sita, kwa nini wakaitwa Mijikenda? Maanake ni kenda ni tisa.
Bado Mijikenda linkuja miaka ya 80 hivi, 90s hivi, 1880s to 90s. Hakuna mahali popote in history book before miaka hiyo mahali wanaandikwa ni Mijikenda. Ndio naja sana kueleza watoto watatu, mke mdogo Giriama, Chonyi na Jibana. Watoto wawili, mke mkubwa Mbodze, Digore na Ribe. Ribe anzaa Kauma. Sawa? Wampigana kule hawa wankuja. Kwa hivyo hapa walikuwa sita sitisia. Sawa? Waduruma hawakutoka Shungwaya. Warabai hawakutoka Shungwaya. Wakambe kuna wanaosema walitoka Shungwaya, kuna wanaosema no, walizaliwa hapa, wengine wasema hawakutoka Shungwaya wala hapa, waliungana kama Rabai na Duruma. Warabai Urombo Chaga, Waduruma ni Wamakua kutoka Mozambiki kuzaa na Wadigo. Sasa unaona tisia mulitimia lini?
Hujafika?
Ndio nakwambia sasa, ukichanganya sasa Duruma baada hawa sita, watoto watano na mjukuu mmoja, then Duruma, Kambe na Rabai wanaingia sasa, wanakuwa tisia.
Wakuja baadaye.
Lakini Duruma, Rabai na nini hawakutoka Shungwaya. Kwa hivyo mkija ilikuwa CTC. Lakini haya maona yasisemwe. Lakini kwa kujipendekeza kwa raia, kwa serikali, mabwana nyinyi hapa, wengine wote hao wanaramu wetu tu, basi ya warahisi kiasi hicho. Sasa mali yetu ambayo wazee wetu wantoa, sasa watu pia watakayeingilia sasa, ambayo haya yagawanywe Kenya nzima. Wakfu wa Islam, wakfu khairi huu. Hawa wazee wakitoa hawakujua kama kwa nchi itaitwa Kenya. 1897 hakuna dalili kwa there will be a Kenyan nation. Sasa wanakuja wataalamu wajuaji watakajipendekeza serikalini, instead of asking the government kwa nini mali hii iko kwenu, kwa nini isiwe nyinyi trustee tu, wateni wenyewe wapeleke. Iko sasa nyinyi mwa thank government kwa kuwapa fursa ya kutunga kanuni kama hizi, kisha mwajipendekeza kwa no, lazima hii ya abide na constitution ya 2010, yani gender nini lazima iwe gender theluthi moja sijui nini. Sasa mwatia mambo haya huku, hao ndio hiyo mwataka iende na UN Agenda 2030 inclusivity. Ndio nakwambia jamani, mcheni Mungu, rudini nyuma hebu. Kuna mambo mengine ukiwa mwayakubali nyinyi intellectually, professionally, msifanye na Waislamu wote wapumbavu mkatukubalisha kama kwa jumla, kwa kujijenga nyinyi ili serikali waone nyinyi watu wa maana sana. Na narudia tena, msiniogope mimi, muogopeni Mwenyezi Mungu, ridhaa yake, aridhike Mungu. Na wale waliotoa mali hii msiwaudhi, litawatumbukia nyongo. Kama maniona nawaambia maneno hayaingia akilini, mwaweza kunipuuza, mnayo haki. Fanyeni kama hao ya wazimu, hawana yeye ajua kweli. Lakini nawaahidi pindi mwakani mtanikumbuka. Haya si mali ya kuchezea. Na serikali mimi siwezi laumu kwa sababu najua nyinyi mwaidanganya serikali. Mkitukuana kigurupu watu fulani, nyinyi mkinwa chai nini mwazungumza nyinyi tu ndio wajuaji. Umma unkaa tu, utaingia msikiti mmoja au miwili, ukizungumza utatoa kama evidence, kama wafanyavyo NGO kwa bana public participation. Kwa nini hamkuzunguka misikiti yenye nyakfu? Msikiti wa Mwijabu, msikiti wa Rikeshi, Mauru, wapi, mkaingia kote, mkatoa lecture, mkawaeleza watu muhimu wa kuja kutoa maoni. Mweka vikaratasi, waona kila mtu aingia msikitini asoma notice board.
Fadhi Adhi asema salamu alaikum brother Star Mwanzia na nyote hapo studio, insha Allah nyote hamna neno, hatuna neno, tushukuru Fadhi Ade.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Najim Harith asema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli na ndugu Mwanzia, hali zenu insha Allah, tuko pamoja insha Allah.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Asante sana Najim Harith. Ahmed Al-Amin Muhsin asema salamu alaikum, vipi hali zenu, nawapata mbashara.
Wa alaikum salam.
Asema yuko Sharjah
Sharjah.
UAE, United Arab Emirates.
Ndio.
Tuleteni wawakilishi wetu wote wa Mombasa watueleze ni vipi wataweza kututatulia. Shukran. Sawa. Muhammad Amin asema salamu alaikum ndugu zanguni, tuko pamoja, mada muhimu sana, shukran zangu kwenu hapo studioni.
Wa alaikum salam. Shukran sana Muhammad Amin.
Marceline nafikiri ujumbe wake nilikuwa nimeuangazia. Yahya al-Mukhtar asema ahlan wa sahlan ami na Mwanzia anajumuika na nyinyi, jioni njema, asante.
Naam. Shukran.
Mary Blessing asema Swadakta studio na wapata vema. Fade Ade asema Mwanzia, shauri yako utajitia pingu mwenyewe. Alafu anacheka sana hapa. Fade, ndivyo ilivyo, mzee wangu apenda kuniweka pembeni alafu anifinyilie tu mimi. Haya, Fade asema tupo chonjo kama kawaida kupata elimu isiyopatikaniwa kokote isipokuwa hapa. Asante sana, shukrani Fade Ade. Kuna Bamkwe Bukina yofuatilizia kipindi.
Ali Bakari, kuna Kennedy Baraka, Hassan Alkindi, kuna Ahmed Alamin Muhsin, kuna Marcelina, asante sana, seneta mtangazaji Muhammad Amin, Hassan Muhammad, Ruth Isabella, Mary Blessing, kina Khalid Mayende, wote hao wako pamoja nasi katika kipindi.
Shukran sana.
Saa 12:30, nafikiria kwamba takriban dakika 10 hivi zimesalia nasi kabla ya adhan tuweze kumalizia kipindi, tujipange kwa ajili ya kesho inshallah. Naam mzee wangu.
Mimi nataka ndugu Kennedy twende kwenye nyaraka nyingine zile zinazofuata. Nataka kumsomea huyu mtizamaji ili aelewe tuko wapi katika nyaraka zitakazofuata hapo. Tumeangalia ile report kwanza, Kadhi's Courts in Kenya. Sawa.
Naam.
Kadhi's Courts in Kenya, huyu bwana ametoa tarikhi muhimu sana na naomba ufuatane na mimi. Nimemtaja kwanza John Chesworth. By setting out the historical context, the paper seeks to find the reasons why Islamic courts, Kadhi's courts, have become such a contentious issue in Kenya. The paper begins by reviewing the historical context until independence. It then examines the way in which independent Kenya dealt with Islamic law and the place of Kadhi's courts within the Constitution of Kenya. Two matters need clarification. How do you spell Kadhi's court? And what issues are dealt with by the Kadhi's courts? Kadhi is the Swahili transliteration of the Arabic word Kadhi. As Swahili has no letter Q, but whether a comma should appear or not when applied to the court overseen by a Kadhi is a mystery. Legal documents give every variation possible. The first constitution of independent Kenya uses Court of a Kadhi, which circumvents the question as to where the apostrophe should go. The following spellings occur in official documents from 1888 to 2010. Sometimes within the same paragraph, Kathi, Kadhi, Kadhis, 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 Kadis. From 18
88.
Under the British, the courts were codified and restricted in the areas they could hear. The cases that are heard in Kadhi's courts are those that concern personal status, that is family law, marriage, divorce, custody, and inheritance. Sawa. Historical scene setting. Naomba ili munifuate kwa makini kwa sababu kesho Mungu akituweka hai tutaanza hapa, ndugu yangu Mwanzia. Around 1330, the Moroccan traveler Abu Abdullah ibn Battuta traveled along the coast of East Africa. As a part of his lengthy travels, the report of what he found is informative. While in Mogadishu, Ibn Battuta refers to legal practice. Then the Sheikh goes into his house, and the Qadi, the Wazirs, the private secretary, and four of the leading Amirs sit for hearing litigation between the members of the public and hearing the cases of people with complaints. In a matter connected with the rules of the Sharia, tunarudi juu ndugu Kennedy. Matter of cases, Sharia and Qadi, the Qadi passes judgment. In a matter other than that, the members of the council pass judgment. That is, the ministers and the amirs. In a matter where there is need of consultation with the Sultan, they write about it to him and he sends out the reply to them immediately on the back of the note in accordance with his view, and such is always their custom. Sawa. He then moved to Mombasa and reveals that the inhabitants follow Shafi'i jurisprudence. Weka akilini hiyo Mwanzia. Mombasa watu wana follow Shafi'i jurisprudence. Kuna Hanafi, kuna Hambali, kuna Maliki, kuna Ibadhi, kuna Shia, Na kadhalika, Shia Daudi, Shia Ismaili, Shia Ithna Asharia. Sawa. Lakini asema Ibn Batuta, Mombasa watu wafuata Shafii.
Na maana kwamba Shafi pia ndio nafikiria kwamba ndio pana, ndio kubwa inapokuja katika madhhab.
Then I sailed from the city of Mogadishu going towards the land of the Sawahil, intending to go to the city of Kilwa, which is one of the cities of the land of Zunuj, Zenjian. We arrived at the island of Mombasa, a large island with 2 days' journey by sea between it and the land of the Sawahil. It has no mainland. They are Shafi'i by right. They are religious people, trustworthy and righteous. From this, we know that long before the modern era, an Islamic legal system was already operating and that the Muslim followed the Shafi'i madhahib. Mwisho wa kunukuu. Mengine nitakunukulia kesho.
Inshallah.
Mwaka gani hapa?
1330.
Sasa kama ulikuwako hapa mwanadamu Mkenya, niambie. Hapa ulikuwa ushanizaa, sio? Ushakutana naye yule Muomani?
Bado.
Na mbona huyu anazungumza land of the Sawahil?
Akisema Zanuji ni
Zenj black. Ni neno la Kifarsi la mean black. Land of Zanj. Zunuj ni plural.
Nafikiria kwamba kesho pia itakuwa vizuri mzee wangu ukituambia kwamba, kwa sababu nafikiria kwamba nukta hii uliitaja wakati fulani, lakini na mimi nikasahau ni kuchachawizi
Lazima usahau, mtu mwenyewe aliyotaja ni mtu hana elimu, wewe utashika vipi? Kijidude kisoma form 2, form 2, profesa kama wewe utakuja kushika maneno yangu?
Nikasahau uligusia nukta safi sana kuhusiana na kadhis, ya kwamba hivi matatizo yaliyoko katika mujtama wa Kiislamu ndo hayo matatu peke yake, mirathi, talaka na ndoa, ya kwamba
Personal status nakwambia kila siku ni nini? Hebu wenye elimu tutafsirie nini maana personal status. Si hali yako binafsi ya maisha.
Na ndio hayo matatu peke yake.
Personal status alafu in brackets e.g. marriage, divorce and inheritance, ni kuwa ndio personal status, lakini haya matatu tu. Personal status in bracket e.g. marriage, divorce and inheritance ina maana hiyo. Lakini personal status, marriage, divorce and inheritance ina maana tofauti kama haimo in brackets na haina e.g. Lakini kwa sababu mshapikwa hivyo.
For example, only those three, but kuna mambo mengine
Sasa nakwambia mwanzo ilikuwa ni personal status, alafu in bracket e.g.
into brackets
Sasa hapa ilikuwa maana yake ni hiyo unaosema. Ilivyo sasa haina bracket wala e.g.
imewekwa tu hayo matatu
Personal status, marriage, divorce na inheritance.
basi.
Sio basi makubwa hii personal status mpana, uko slow mwanzia. Personal status ni pana, lakini tena ya include na haya matatu. Mwanzo ilikuwa ni personal status, lakini usiifahamu kwa upana. Kwa mfano haya matatu. Lakini Waislamu wenyewe hata hawajui kama ni ile on goal hiyo wampawa. Tokilivivia goli watakulipiga kiki. Lakini hawako wenyewe wao, nakwambia washindana nani? Mbona ukufuga ndevu? Ndevu takana ndefu paka hapa. Kanzu yako mbona ifika chini? Maulidi haya fai. Nini? Wao ndio mambo yao ya kushindana. Mambo makubwa wamo wao. Kupanga namna watainua uchumi, namna watawawezesha vijana wao wa kike na wa kiume wasiingie kwenye madawa ya kulevya, ni hakuna. Kikubwa kama kuna donors anatoa pesa, basi kutaitwa semina nini siku mbili, alafu wapeleke ripoti kwa tukipata pesa zaidi tutaweza panua sisi mwito wetu hii tukafika mbali.
Umenikumbusha ulipotaja Kilwa katika nukuu hiyo ya kitabu cha huyu bwana ni Chesworth, isn't it?
Akitaja Kilwa, na Kilwa ilikuwa ni juzi nikimwangalia shekhe moja akizungumza kuhusu Kilwa. Kumbe Kilwa ilikuwa ni mji na uliona senti zake, na akisema yule shekhe akinikumbusha wewe sasa, akizungumza subiri, akinikumbusha wewe
Jamaa
akinikumbusha wewe wakati ukinitajia Kilwa,
mwamwona jamaa nyinyi mnaotutizama, mwamsikia profesa.
akinikumbusha namna ukiniambia Mreno alivyofanya huyo shekhe, akisema kwamba namna Mreno alivyovunja misikiti takribani 50 Kilwa, alivyoisambaratisha Kilwa, na namna ni mji uliokuwa na aiba yake na uliokuwa ukijitawala wenyewe na ukiwa na senti zake. Leo uko wapi?
Wewe sasa ona na Kennedy huyu aleta topic ambayo ni ya kesho, yeye ileta leo.
Hiyo ilikuwa tu nukta tu kugusa tu yani.
Kesho ile Portuguese period in East Africa, kile sasa kesho utakipakia na hii leo soma hii. Utakileta sasa, huyu bwana nitampa yeye asome kwa haya sasa, hii Wareno wanasema nini? Alafu asianze kucheka cheka, manake yeye mara huwe wanicheka ili wanaotuangalia waone, angalia huyu mjinga sasa msumbua Profesa Bure.
Jamani, takriban dakika ni 20 zimesalia kugonga saa 1 adhan. Nafikiri kwamba naisikia kwa mbali nikiwa hapa. Mimi sina la ziada, nafikiri kwamba tumefaidika sana. Kesho nafikiri itakuwa tutatathmini na kukupatia insha Allah yale ambayo mzee wetu ametuahidi ya kwamba ataweza kuyazungumzia. Kama kawaida, mimi ni kuregesha asante zangu kwa waelekezi wetu wa kipindi kama hiki, Bwana Kennedy Baraka, na huyu bwana kweli amekuwa baraka katika kipindi kwa namna ambavyo jina lake linaashiria. Kuna Joram Kambuni, sijui maana ya Kambuni ni nini, lakini atakaponambia baadaye kesho nitawaambia naye amekuwa Kambuni vipi katika kipindi kama hiki. Twasema asante sana. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na zaidi shukrani zangu kwa mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir kwa kuweza kufanikisha kipindi vizuri kama kawaida. Naam.
Mimi shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa kama hii. Namshukuru mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa kama hii ya kujadili na nyinyi mambo muhimu. Matumaini kwamba mnanufaika. Kisha anawashukuru hao waliotajiwa, Joram Kambuni, Kennedy Baraka, kuna Bragen Maina, kuna Javanolo, kuna Tido Spencer. Hao wote huwa wako nyuma mitambo, wanajumuika pamoja ili kukuletea hichi kipindi kwa njia hii ambayo ya kufurahisha wewe. Kisha profesa langu huyo siwezi kumsahau, huwa yuko hapo bavuni, ingawa maskini huwa yuwapenda kunitweza miadhi kwa kuniteka nikisema kitu, lakini namuelewa kwa sababu natoka naye mbali.
Hatujatoka mbali pamoja na huyu bwana, mbali tuliotoka ni kwamba mimi ni Mnyika na yeye ni Mswahili.
Hakuna neno, nafikiri nyie ajuaye ajua au vipi?
Manake mimi Mnyika, yeye Mswahili, ndo alinikaribisha. Mimi nikipigwa kule na Wagala kinaambia sasa wewe njoo hapa na kustiri, nenda ukaishi pale maji ya chumvi. Lakini maskini asema mimi nikaja nikamtukana nikasema kwamba mimi ndio nilimzaa yeye hata, lakini naomba radhi.
Mimi nafikiri nyie mwaelewa, mimi sina haja kusema. Aambiwaye maana ajuaye maana haambiwi maana, huwa yuwaelewa. Kwa hivyo haya ndio ambayo yanatukumba hivi tukiwa kwenye kipindi, lakini shukrani zangu ni kwenu nyinyi, dhati ya moyo wangu. Na niko hapa si kwa maana mimi najua sana kuliko nyinyi. Mimi najua huko kuna watu wasomi, watu wenye tajriba nzuri ya masuala haya, lakini fursa hii hawajapata. Wala hakuna anayekuzuia. Kwa hisani yako ukiweza fika Al-Shifa, tuje ili tuweze kuyajadili kwa mapana mambo haya, na inshallah kama kuna mahali twakosea kosea, basi tuombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu atupe marekebisho mema ili tuweze kujumuika na kuweza kunufaishana kwenye mjadala kama hii. Jioni njema, usiku mtulivu. Tukutane tena kesho inshallah, panapo uhai, afya na fursa kama hii na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutajadili zaidi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana, shukran.